Mko namna gani bana? Mko namna gani? Mko vizuri? You good, everybody? It's been long since nikuje hapa live. Yeah. Mko fiti? Kofi, Kofi, can you join me hapo live? Ucomment hapo, uniambie uko vizuri. Kofi. Kofi, Kofi. Watu wako na talent bana. Mi hii ngoma nimetamani nipeleke studio wapi? Mko aje lakini mko fiti? How was your day? Was it hectic? Umeshinda fiti? God has been so good, grateful, merciful to every one of us. Tumeona siku ya leo na inaenda kuisha vizuri. Inaenda kuisha vizuri, ama ishaisha. We are about to sleep. Some people have slept already to wake up early in the morning so that they can catch up with the day's activities. That's okay. And guys, sometimes nakaanga hivi naangalia how the system is working, the system is working. Yani, enda ufanye kazi, ukimaliza rudi lala. Kula, lala, hivyo kesho yake niko na watoto, I'm working for my kids. Oh my God. Niko na bibi, you know, kama sina kitu nitaachwa. Oh my God. Bosi pia uka anakupeleka mbio, wewe lazima ufanye kazi vile inafaa. Kama hufanyi kazi vile inafaa, wewe enda zako. Toka, nakutishia hata kuvuta kazi. Hii system, the system. System ni mbaya, au sio? And that has always, imekuwa like normal. Oh, struggling is being normalized. We struggle. We're struggling. We're struggling. Yo. I'm happy to have you guys around. G47 TV. Yeah, nawapenda sana guys. Thank you for joining me. Thank you for support, by the way. We are humbly delivering this message to you. Tuko, sijui tufanyaje. We are grateful. We are grateful. We appreciate for your support. Kwenye tumetoka ndo mbali na kwenye tunaenda bado ni mbali. Juu sahii tuko na 1 point something, 4,200. Kuna 4,100 subscribers, yeah, and we are still catching up. We are still catching. So kwenye tumetoka kwanza ilikuwa mbali from scratch, si hatukuwa na watu, but now at least we have somebody. Yeah, still at least we have people. And again, we are grateful for those ones who are showing up, for those ones who are subscribing. So keep subscribed. Kama huja subscribe, guys, please subscribe, like and share, support us, support us. Yani, the only support si ati tutumie pesa. For now, hatujaanza ku fundraise, mtutumie pesa, pana. Sahii kenye tunauliza, please, if you can subscribe. Kama huja subscribe, if you are watching this video for the very first time, please enda hapo, finya subscribe to our channel. That is all we are asking as we continue growing this channel. That's all we need for now. Yeah. We have a lot we are planning to do, but ni ile sometimes, guys, just to be honest, is that one challenge ni watu waku, kama kwa mfano, if you want to do a movie, maybe, yeah, a movie, kupata actors wenye wako vizuri. Mnakumbuka juzi Crazy Kennar alijaribu kuact a movie. What did he get? It was not easy. So unapata Kenyan actors wengi ni commentators and they want things zi happen pap, yani ufanye leo, kesho ilete pesa, alipwe, akuwe tajiri, akuwe famous, you know, travel all over Africa next year, then akuwe millionaire, watu wamtambue. But sasa unapata hizi vitu, it is a process, like ni step from step to the next step to the next, and the failure is part of the process. Sasa hiyo ndo one of our challenges. Unapata watu ambao tunafaa kufanya kazi nao kidogo inakuwa ni challenge because they are asking for money, na sisi bado hatujapata wazungu, sababu sasa unajua Waafrika tuko maskini sana. Because if we say let us raise 1 million, mpe G47, we buy cameras, we create a studio, ndio sasa watu wanakuja, and then we use part of the money to pay people, actors and actresses. Itakuwa ngumu because script writing I can do. I am a best script writer around, so I can do write a script, either ikuwe ni action movie, I can do that, either ikuwe ni love stories, fiction stories, documentaries, I can still do it. And if you talk about directing the scene, we have directors around. I have directors around me which we can connect together, and then trust me, you tutengeneze vitu safi, you can watch, you can learn, that can actually entertain you. But the problem is having kupata characters, actors wenye wanaweza kubali kutrain. That's the hardest job. Actors wenye wanaweza kubali kufanya nini? Kuingia riko, kuingia jikoni, wa train. Is sending me nini sai. Wale characters wanaweza amua waingie wa train, train your voice, train your facial expression, train your movement, train your confidence, your self image. Kupata hao characters, that is the hardest job. Alafu pia kupata characters, kupata actors ama characters wenye, you know, Kenya tuko na kiburi in that huwezi, mtu hataki kuchukua minor characters. Kila mtu hutaka kuchukua major characters. Kwa mfano, ukipata characters umwambie wewe, wewe kuwa maid wangu. Mimi nikuwe maid? Mimi siwezi, mimi siwezi. Kwani unanilipa ngapi? Ushaelewa? Mimi unanilipa ngapi? Once mtu amesema mimi unanilipa ngapi? Sasa tutagrow saa ngapi? We will take a long way hapo chini, and that's another problem. So kupata actors wenye wanaweza ingia, wa train, wakuwe vizuri, ndio wapatie script, waelewe kwanza script inaactiwa aje, waelewe script hukuwagaje, itakuwa ni vizuri. Wengi, especially areas like Eastlando. Eastlando sijaona serious guys who really want to act. Eastlando mi nimeona kama huna pesa, mimi usini include kwa production yako. Kama huna pesa, mimi siwezi kujoin. Kama huna pesa, and that's why, yeah, Eastlando imeproduce by the way watu wengi sana. Akina Mwamba, we interact with them around. They're just around, akina Mwamba. But they can't help you, they can't direct you, they can't elevate you, they can watch you, and then wakuacha hapo. Kina nani, Makaratasi ni watu ambao tumeinteract na wao closely. Nani pia si alikuwa Eastlando, nani anaitwa nani? Huyo alikuwa anacheza vitimbi. Huyo jamaa amezikwa Lang'ata pale, anaitwa nani? Simjui, alikuwa na act na Mama Kayai. Somebody comment niambie anaitwa nani bana. Acha kuniangalia hivyo nikistruggle. Huyo anaitwa mzee Mama Kayai. Mzee wake alikuwa anaitwa nani? Mzee Ojwang. Thank you. Thank you. Thank you. Yeah, Mzee Ojwang pia alikuwa anatoka somewhere hapa Hamza, kama si Hamza, somewhere hapo. Eastlando imeproduce actors, lakini sasa hao actors, hakuna actor mwingine wana reproduce, ni wao tu wakimaliza wakiishaga. So hakuna reproduction. Kila mtu ati inuka, jitegemee peke yake, jitegemee peke yake tu. Kuna ubinafsi fulani kwa industry pia. Unaona kama ukielevate mtu anaweza kukushinda.
Ona, ukiinua mtu anaweza kukushinda. That's the mentality that wale ambao wametutangulia wako nayo. Yeah, that is it. But now sisi pia tuko chini. The greatest problem ni pesa, umaskini inatunyonga kweli kweli, kwa sababu actors wanataka kuja ufanye kazi, hata kama ni weekend peke yake, wanataka do, wanataka do. So that's why we are asking, please support us, and this support we need right now, wewe subscribe, wewe like, wewe share this video, wewe comment. Hata ukicomment tu "nice one, nice one", na ukisema tu "nice one", hivyo tu, "nice one", hapo ndo tunaanza tu polepole, nice one. Yeah, tuki raise money from that platform inaweza kutusaidia to up our game, elewa, because we have aims, we have objectives, we are looking forward kufanya vitu kubwa because we are also competing globally. Before we go globally, this country we have actors, we are competing, and we have to put ourselves in a position of winning, si ndio? Ukiangalia in Africa, Nigerians are doing really well when it comes to movie industry, followed by, is it South Africa or Tanzania? I think Tanzania are outshining the South Africans, which is okay. Yeah, people are acting. We can identify from Nigeria, we can identify people like Ramsey, Genevieve, we can see Emeka and other people who have done. We want also to elevate the Kenyan acting industry, tukuwe na watu ambao we can identify, si ndio? People we can identify. And it is not an easy journey. We have to first find people who can write good scripts, you see, and then we need to also find people who can act those scripts. So which means actors must go to Rico and then pikwa vizuri, ukue vizuri, ndio uweze kufika kuact, au sio? Yeah, ukuwe na confidence vizuri, uelewe camera, uelewe how to move, and itakuwa sawa. And another challenge ni finance, as normal. Unajua finance, kupata mtu ambaye anaweza sponsor. First of all, ndio uweze kuwa sponsored, lazima ukuwe na watu, lazima ukuwe na a production yenye ndio mtu akiekelea pesa hapo anajua hii pesa inaweza ikarudi, si ndio? Mtu akiekelea pesa kwa production anajua hii pesa itarudi, sababu anaona mmejipanga vizuri, you have a script iko, actors wako, and then the team is full. So inamaanisha kwamba you can invest in that project, si ndio? But sasa kama the group is not existing, then hauwezi pata sponsors, which is the hardest job of all. Yeah, that's it. And also we have this character ambapo lazima tuambiane ukweli, Kenyans, it's very hard to support their fellow Kenyans because they feel like huyu jamaa anaweza kuwa tajiri atuache bwana. Unaona, huyu jamaa anaweza kuwa tajiri atuache. So unapata hiyo pia ni one of the problems that tunapitia as young content creators. So unapata ni sio rahisi tu kupata mtu anakusupport tu freely, anasema kwamba yeah, wacha tu follow content yako, wacha tu watch and then tumrekebishe. Kuna mtu anakurekebisha, "Jaribu tu, fanya tu." But then a few people unaweza pata wanaweza kuambia tu kweli, "Bro, if you do like this utawin, lakini ukifanya hivi hauwezi win." So hiyo pia ni one of the challenges because we need mentors, and the problem with our mentors ni ile mentor anakumentor enda ufanye comedy, eti hiyo script umeandika ifanye kuwe comedy. Eti wewe ni mentor anakuambia hiyo script umeandika ifanye kuwe comedy. Sasa did you know why I wrote that script? So what we need by now, we need subscribe, like, share, comment.
Yeah, tukisonga tu polepole wherever you're watching these videos from. By the way, tuko vizuri. Bama. Is it inaitwanga Bama ama inaitwanga aje? I have fans from those countries. South Africa, niko na fans from South Africa. My neighboring country Tanzania, niko na fans from those countries. Congo DRC, Malawi, Indonesia, cannot forget the country Indonesia. Nigeria ni wachache though. I don't know because we do which kind of content. You don't understand the Kiswahili, that's why. Yeah, Nigeria tuko na watu from there. Wapi States, tuko na watu from States, India, Qatar, tuko na watu from those countries, and we really appreciate what you are doing to us, because you watch our content, you watch our videos, and that is all we need. Just to watch our videos, and then tukipata mtu anaweza kuwa na comment, anaweza turekebisha vizuri, at least unajua growth is error making and error correction, si ndio? Error making and error correction. So when you have genuine fans wanakuambia, "Bro, content mnajaribu, but then if you ufanye hivi na hivi, if you add this flavor, inaweza kuwa iko poa zaidi." Yeah. Unaona kweli unatutokea to grow, and we want such kind of people who can tell us, "No, keep on going, but then employ these kind of methods and then mtaenda mbali," au sio? Inakuwa ni vizuri. So thank you so much for those ones who have taken the time to follow our channel, watch our content, yeah, turning on the notification bell so that every time we upload a video unaipata from the comfort zone you are in. Yeah, that is okay. And sometimes for those ones who are making effort, imagine unatumia your own data or Wi-Fi, your own time, you comment on our videos. Thank you so much. We value you so much. I want you to know that we value you so much. We value you so much. Yes. And what else am I supposed to talk about? What else am I supposed to talk about? As I said, we are looking forward to come up with more interesting content. More interesting content is coming on the way, and trust me, you will love it. Tunaendelea tu kupika pole pole and training, training, training pale hapa na pale, and trust me, you will be amazed about what you're going to see at the end of it, because I truly understand growth is a process. Growth is a process. Yeah, and it will not be a walk on the park. It will entail obstacles. And some of the obstacles that you're going to face, tunajua, we are prepared that some of the obstacles you're going to face sometimes, they are so heavy that you feel like quitting. But then we are going to climb the mountain until we see on the other side what the world is holding for us. Because we have set a target, Kofi and I, we have set a target to make sure that in entertainment industry we are going to make you happy, guys. We are going to make you happy. And we have promised that we are not going to let you down by any cost. We are not going to let you down. So we understand it is going to be so hard, and it sometimes feels heavy, you feel like quitting, but because we know that, we know we are not going to quit, because for people who have followed me ever since I started from step number 1, they have seen sometimes we begin with a group and then we come, we come, we upload videos, and then that fire cools down, we go down. And again we start again, and woo, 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 and then we climb the mountain, and after a few days, and then we go down. And we are promising that this time round, we are praying with the intervention of the universe, with the intervention of you people, that we are going to win. We are going to win this time round. We're going to consistently keep on posting. We're going to consistently keep on coming up with new ideas, which is going to Entertain you people because that is our job. Yes. Yes. What else am I supposed to talk about? Coffee. Coffee. Coffee, are you watching? Coffee. Coffee amelala. Yeah. Coffee hajalala. All right. Another thing. What else? Yeah, by the way, kuna watu wengine wanatu, you really encourage me so much, guys. When you see where Obinna has come from, ukimwangalia the metamorphosis of Obinna haijakuwa rahisi mpaka amefika hapo. Obinna, yeah, anafaa kuheshimiwa pia, anafanya kazi fiti, anafanya kazi poa, so lazima pia tujue, ujue kwamba kuna watu wanakuangalia na wako hapa chini, and trust me, you bado usi give up, because if you give up, we will give up, because we will think that going up means also that you will come down very easily. So we are looking up to you, akina Eric Omondi. Where you have come from is very far, and we know that you are also going very far. You are doing better, you are doing good. Watu kama Vinde going to Germany to live stream, good. Sema kuhusu Tonka because sometimes we need to control ourselves. Yeah. Naona vile yeye hataki kamera yake iguzwe. Tonka, mimi ni Tonka, Tonka alien, Tonka alien. Naona vile yeye hataki kamera yake ishikwe. You are invading my privacy, unaingililia mambo yangu. Hivyo ndio kampani zingine pia nazo hazitaki uingililie mambo zao, shaelewa? Because yeye pia anataka akitembea akuwe vizuri, ako peacefully, ako vizuri, nobody is interfering with his live streaming. Wengine pia wanataka hiyo privacy, hiyo kuguard their safety, their personality or their face or their company or their business. They also want to cover it up. Naona, so siwezi sema kuhusu yeye because hiyo kutumia kifua ni kama tunapigana, ushaelewa, ni kama tunapigana in content creation. Mimi na feel like hatuchanuki, hiyo si kuchanuka, huo ni ufala. Though watu wengi wanaona huyu anafanya vizuri, but then kila mtu akikuja hivyo ni vita itakuwa hapa, because pia mimi nikuja, bro, usirecord, nibebe panga pa, unaona mtu amekufa, nimekataa usinirecord, leo nimekataa usinirecord. Si una okay, kama mtu ako serious, nimekataa peaceful, nimekataa safi, sababu hujui mtu anakuambia usimrekodi kwa sababu gani, na kuna sababu zake, si ndio? Tena kusema usinirecord, respect the person, si ndio? Na watu pia nyinyi waacha wivu. Out of 4,000 people, I have only one person watching my video. That's very serious. That's very serious. That's very serious. Yeah. Yeah. And niko out of 4,100 people, only one person has showed up. Let me assume wengine mmelala. But it's okay, guys. Nataka niwaambie nawapenda. Tusitumie kifua kufanya content, tuheshimu wale watu ambao wanatupatia content. By the way, kuenda kwa street alafu kukuja na content to post is not easy. For those ones who tunafanya pranks kama mimi, yeah, it's not easy. Unaweza pata watu wote wamekataa, "Don't post me," and they have the right kusema kwamba usinipost. Naona unaanza kusumbuana na yeye, right? Alafu tusitumie hiyo kifua, na pia wale ambao tunafanya kazi nao, be faithful, tukuwe faithful kufanya kazi, au sio? That's the way tunaweza songa ili tujenge taifa vizuri. Thank you so much, guys, for watching. Let me go to sleep. I feel sleepy. See you tomorrow kwa street. Yeah, tutakuwa pale na mambo itakuwa imechemuka vizuri. Thank you so much and may God bless you. Be guided, be protected, be covered by the holy blood of Jesus. And for the Muslims, thank you so much for showing up. May Allah bless you. May Allah be with you. Feel His presence and protection. See you tomorrow.
Thank you. End my life. Nowadays, my life does not end. Are you guys serious?